Kumbuka referee Jean Sikazo.
Sikazo wa Zambia
Top refa, lakini watu wanamkumbuka kwa sababu alimaliza mechi dakika 85.
dakika 85.
Lakini ukiondoa ile incidents, wakati ule yule bwana alikuwa ndo refa bora Afrika. Yeye pamoja na kuna refa mmoja wa Gambia anaitwa Papa Gassama, yani ndio alikuwa kwenye klasi hiyo.
Sasa
Lakini watu wanakumbuka kosa ambalo alifanya.
na nikwambia mimi siku moja niliwahi kuwa nimeenda kusimamia mechi Musoma. Nilikuwa nacheza ile timu ya Musoma inaitwa Juma Kwenda.
Biashara.
Ilikuwa inaitwa Biashara bado. Biashara nilikuwa nacheza na timu ya Manyamani ya Mwanza ya shule Alliance.
Alliance.
Unaona?
Wanataka kumtaja marehemu Bwire.
Bwire. Nimefika pale na Bwire kule ni kwao. Yuko mwenyewe na amekuja na wenzie wakule wenzie wako pale na ile timu ya Musoma. Asubuhi tu kwenye PM vurugu tu niliona pale nikaona hapa kuna shida. Na mechi commissioner ambaye atasimamia mechi ile jioni asubuhi kaja tayari kashalewa. Unanielewa vizuri? Mimi nimetuma kwenda kusimamia mechi Musoma.
Sasa hiyo kulewa, alilewa toka jana usiku au alianza
Sijui, lakini asubuhi saa 4 yule jamaa yuko tayari. Namuuliza hivi bwana, wewe ndio mechi commissioner? Mzee mmoja katoka Tabora kana kazi hapa hivi. Jioni mwamuzi Amada Simba. Sawa? Jamaa alichezesha mechi. Mimi nilitoka kule nikamrecommend kwa mwenyekiti wa kamati ya waamuzi kwa bana, why that guy anachezesha daraja ya kwanza, anachezesha ligi kuu? Akaniuliza, wewe unamjua unamrecommend? Nikamwambia namjua, mwamuzi katoka Kagera anaitwa Amada Simba. Akanambia, akanitajia mtu sasa bado yuko TFF, siwezi kumtaja. Ukimtajia fulani huyo mtu mtapigana.
Yeah.
Simply kuna mechi aliwahi kuharibu, lakini mimi niko pale nimeona jamaa anachezesha mechi kwa uhakika kabisa, rules zote zinafuatwa. Nikasema bwana huyu, kwa nini sisi tunapata tabu kwenye ligi kuu na kuna mwamuzi anacheza daraja ya kwanza anacheza to this standard?
Lakini sasa unajua Hans, haya yote tunazungumza ya waamuzi yanatokana na trend ya matokeo ya namna ambavyo waamuzi wana
Kwa hivyo
Na wakati unamuuliza swali yes, naungana na Nasoro Hamduni hapa. Nasoro Hamduni,
Naam, nakusikia.
karibu sana Crown FM.
Asante, habari za Crown?
Sisi tuko vizuri. Ligi yetu inaelekeelekea ukingoni. Vipi huko mikakati madhubuti ambayo mmeiweka kuhusiana na mechi hizi ambazo zimesalia, Nasoro Hamduni?
Hakika ni kweli kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ligi inaendelea ukingoni sasa hivi. Sisi kama kamati ya waamuzi tupo katika maendelezo ya kuhakikisha kabisa kwamba ligi inamalizika salama sawia.
Kefa Kayombo ni moja kati ya waamuzi ambao anatajwa sana sana, anaibua mijadala kwelikweli. Sijui hili kamati waamuzi mnaliona juu ya mwamuzi huyu kulingana na maamuzi yake ambayo anayafanya akiwa uwanjani, manake
Vyombo vya habari na wadau wa soka, sisi kama kamati ya waamuzi, Kefa Kayombo ni mwamuzi wetu, na ni kweli tunampanga kuchezesha ligi kuu ya Tanzania NBC.
ndio,
Kwa hiyo mijadala hiyo inayotokeza na sisi tunaisikia kwa ukaribu zaidi na tunaifuatilia sana, na kama kuna jambo ambalo limejitokeza juu yake yeye, tunasubiri kamati za uendeshaji pamoja na taarifa za mechi kamishna watatuletea. Kama kutakuwa na tatizo lolote ambalo lipo, basi kamati ya waamuzi haitosita kumchukulia hatua, lakini kama kutakuwa hakuna tatizo lolote ambalo limejitokeza, basi kamati ya waamuzi itaendelea kuwa naye katika kumalizia ligi.
na mnaridhishwa na kiwango chake?
Kwa mimi siwezi kuambia naridhisha au hakiniridhishi. Kwa sababu gani? Mimi napompanga najua kabisa kwamba nimempanga mwamuzi akachezeshe mpira, lakini kutokuridhishwa ina maana kamati ya uendeshaji wa ligi ndio yenye mamlaka ya kusimamia hilo jambo, na ndio inanipa taarifa kwamba huyu mwamuzi wako uliotupangia, je, anaendelea na sambamba na sheria 17 za mchezo au anapindisha au yuko makini sio makini. Kwa hiyo swala la kuridhishwa kwake macho mimi naridhishwa naye, lakini kiutaalamu nasubiri kamati za uendeshaji wa ligi zinipe taarifa rasmi.
Na hata mwamuzi wa leo wa wakati Jafet Smart, naona baadhi ya wadau wamekuwa na mashaka naye na mechi bado haijachezwa. Hii pengine kwenu mnaweza kulizungumzia vipi? Kwa nini watu wanakuwa na mashaka na baadhi ya waamuzi ambao wanachezesha michezo ya ligi kuu?
Ni kweli kabisa, mashaka alisema mwanadamu, na sisi tumeumbiwa masuala ya mashaka, na Mwenyezi Mungu anakataza sana swala la dhana. Tusidhanie jambo ambalo halijatokea, japo tunatakiwa tuzuie jambo lisitokee. Sisi kama kamati bado tunamwamini mwamuzi Jafet Smart kuwa kwamba ni mmoja wa waamuzi wazuri zaidi katika Katika ligi hii. Lakini pia mashaka hayo pia yatamsaidia na yeye pia kujitathmini kama kweli ana mapungufu, lazima ahakikishe kabisa kwamba yale mapungufu asionyeshe. Lakini pia anatusaidia sisi kama kamati ya waamuzi kufuatilia kwa karibu hayo mashaka ili tuone kweli yanayozungumzwa ni ya kweli au la.
Mwenyekiti, bila shaka unanisikia vizuri.
Nakusikia.
Yes, swali langu ni kwamba imeonekana kuna baadhi ya waamuzi ambao wameonekana kuchezesha kwa kujirudia rudia kwenye baadhi ya mechi, hasa hizi timu kubwa za Simba na Yanga. Mfano waamuzi hao ni Jafet Smart, mtu kama Mwinchui akijirudia zaidi kwenye mechi za Yanga, lakini pia hata Kayombo mwenyewe Kefa anaonekana kujirudia kwenye mechi ya mechi za Simba na Wakigoma.
Arajiga.
Arajiga pia anajirudia kwenye mechi za Yanga, zaidi ya mechi 6 amecheza.
Omar Mdoe amecheza Simba.
Omar Mdoe, vipi hawa waamuzi kwa nini wanajirudia rudia kwenye hizi timu kubwa? Hatuna waamuzi wa kutosha?
Ni kweli kabisa waamuzi wanajirudia. Tatizo sio kujirudia. Je, wanafanya kazi kwa weledi?
Hapana,
Hapo sasa ndio watu wanatengeneza
Kama hawajafanya kazi kwa weledi ndio tatizo, lakini kujirudia sio tatizo. Sioni sababu yako kwamba labda ina tatizo kwenye kujirudia kwa mwamuzi.
hawafanyi kazi kwa weledi.
doubt ya watu wengi ni kwamba kwa sababu wanajirudia jirudia hata yale makosa yanayofanyika, Mzee Hamduni, sasa ndio watu wanaanza kufikiria kwamba kuna nini kati yao na hizi timu, kwa sababu mwamuzi anapumzika mechi moja, ya pili unamuona anachezesha mechi ya hiyo hiyo timu, lakini kuna waamuzi wengi ambao wapo na tuwaoni wakirotate pia kuchezesha mechi ya hizo timu kubwa.
Ni kweli kabisa wanajirudia kama wanavyosema. Kamati ya waamuzi lengo lake ni zuri zaidi, napanga maamuzi na kuchakata maamuzi kwa wakati huo. Waamuzi tunao wengi kama unavyofikiria, lakini taratibu za kamati ya ligi au bodi ya ligi inahitaji baadhi ya waamuzi kwa limiti fulani, na waamuzi tulionao sasa hivi ni hao tulionao, na sisi kujirudia sio tatizo. Tatizo tunauliza tu wadau wa habari na wadau wa Tanzania, je, amechezesha mpira ambapo anapindisha sheria 17? Na kuna waamuzi wengine ambao hawamuwaoni katika ratiba. Eleweni wazi kwamba hao waamuzi pia watakuwa katika wale miongoni waliopindisha sheria 17, na wanapochukuliwa katika baada ya kupindisha sheria 17, kamati ya waamuzi inawarudisha kwa kamati ya walimu, wanakaa nao. Na ndio maana kuna wakati unaona waamuzi wanajirudia karibu kila baada ya mechi, labda mwamuzi huu mechi huu, kuna wengine unaona kwa kipindi fulani. Lakini sisi kamati ya waamuzi tunahakikisha kabisa kwamba mwamuzi anayechezesha katika ligi hii ni lazima asimamie sheria 17, na sisi ni waumini wazuri wa kufuata taratibu zilizoko. Huwezi kumuona machoni tu ukamhukumu kwamba amekosea.
Bado hapa mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Nasor Hamduni tupo naye katika laini na tunahitimisha. Lakini Hamduni, kwa haya ambayo yanaendelea kuchukua nafasi, inaonekana hawa waamuzi hamuwapi stahiki zao ambazo wanapaswa kupata kwa wakati, na ndio maana wengine wanaweza wakakengeuka katika namna moja ama nyingine.
Hapana kabisa. Yaani katika kitu nachompongeza Rais Karia na kamati yake ya utendaji, namna stahiki waamuzi hawadai na stahiki zao zinalipwa kwa wakati kabisa, na ni nzuri tu. Na kuna jambo linalohusu maslahi likatosha, isipokuwa moyo unatakiwa utosheke kwa kile unachokipata.
No. Lakini Hamduni, pengine mtu inawezekana kima cha chini ikawa ni milioni 1, alafu watu wanakuahidi huko kukupatia milioni 5, milioni 10, manake ahadi nazo hizi zikawa zinayumbisha waamuzi wetu. Sijui hili nalo mmelitazama na kulifanyia upembuzi yakinifu?
Na mimi ingawaje sina taarifa au sina uelewa mzuri wa hiyo ahadi, lakini mimi nasema tu wazi kabisa kwamba ahadi ni kitu kibaya kabisa katika jambo. Tafadhali sana, mimi nawaambia waamuzi wenzangu kila siku, tutosheke na kile tunachokipata. Hata Mwenyezi Mungu atatupa baraka kwenye kazi zake, lakini kama utosheki, basi aibu itakukuta. Na mimi kila siku nasisitiza kabisa, TFF imepanga taratibu nzuri na pesa kwa waamuzi, lakini hayo mengine basi nabakia ni ubinadamu wake. Na ndio maana si kila siku TFF na kamati ya waamuzi tunasisitiza kabisa, mwamuzi akienda kinyume tutamchukulia hatua kali za kisheria. Kama tumekuwa tunampa ahadi sisi zaidi ya hizo jambo, tumekuwa tuna makosa, lakini hatutoi, sisi tunampa stahiki zake kabisa. Kwa hiyo wajitahidi kabisa kutenda haki.
Kwa hiyo kwa kauli hiyo inamaanisha kuna baadhi ya waamuzi hawatosheki na kile wanachokipata.
Kwa maana hiyo, na kauli za wadau wa habari, wadau wa michezo mzuri, na maswali ambayo wanauliza kwamba inawezekana stahiki zao haziwatoshi, ina maana kabisa binadamu ameumbwa kutokutosheka pia, na kuna mwanadamu ameumbwa kutosheka. Hiyo ndio sehemu ya mwanadamu, lakini mimi naamini kabisa stahiki wanazopata TFF na bodi na walipo waamuzi ni stahiki kubwa kabisa na zinawalipa kwa wakati. Kwa hiyo mimi nafurahishwa kabisa na mwenendo wa TFF kuwalipa waamuzi vizuri zaidi.
Nikushukuru sana Hamduni, nikutakie siku njema na shukrani sana kwa ushirikiano wako.
Mimi nakushukuruni sana, Mwenyezi Mungu akujalieni sana pamoja.
Amina, asante sana Nasoro Hamduni huyo, tunamalizana naye na tumemsikia kwa uzuri kabisa kabisa. Juma, tupate maneno mawili matatu huko, alafu tuchakate yale ambayo tuko nayo.
Yes, kabla ya kwenda kwa Hansa hapa tuzungumze juu ya hichi ambacho tulikuwa tunajadili hapa na Mduni. Silent Ocean, mabingwa wa usafirishaji wa mizigo Tanzania, kwa kisafirisha zaidi.
Rafael, na mechi za Simba pia zinaibua hisia sana anapochezesha yeye, pengine unaweza kumzungumziaje Kefa Kayombo?
Kwanza unajua tu wakati dabi iliahirishwa tulikuwa tunatoa maoni kwamba nani mwamuzi bora kwa sasa.
Yeah. Yeah.
Maoni ya watu wengi ilikuwa ni Mohamed Arajiga.
Kabisa.
Sahi Ahmed Arajiga.
Ahmed Arajiga.
Yeah.
Nadhani kwa sasa ukiniuliza mwamuzi mbovu kwenye ligi ya Tanzania, mbovu kupita wote, ni Kefa Kayombo.
Yeah.
Yaani kama ambavyo Arajiga tunampa namba 1, Kefa Kayombo ni wa mwisho kabisa. Kefa Kayombo anaharibu ligi yetu na nadhani anatakiwa kuchunguzwa. Kuna shida sehemu,
Hayuko sawa.
hayuko sawa. Kilichotokea Ijumaa, aliharibu siku za wanamichezo wengi Tanzania na Afrika kiujumla.
Yeah.
Maamuzi mengi hayakuwa sawa.
Maana niliona ile clip imetembea mpaka Nigeria huko. Kuna jamaa mmoja Nigeria anatoa taarifa za mpira Afrika, kaizungumzia hii mechi.
Uliona eh?
Of course, lakini Hansi inawezekana mkawa mna
Talking point ilikuwa ni Kefa Kayombo.
Lakini base yule mtu mimi sikuona kitu chochote cha
Anyway, ngoja mimi nimalize.
Umeiona ile clip na wewe?
15 minutes kuongezwa na kile kilichokuwa kinatokea uwanjani.
Yeah.
Mimi ngoja mimi nimalize kuzungumza na wakati wangu.
Hizo no base.
Ndio.
Kefa Kayombo, tukianza na mechi ya juzi, maamuzi makubwa mawili ya ovyo ambayo yalitokea.
Yeah.
Binafsi sikuona penalty halali kwenye zile penalty mbili ambazo walipata Simba.
Kwa mtazamo wako.
Tena kwa mtazamo wangu mimi, penalty ya kwanza, ukitazama mpira ambao ulipigwa na Zimbwe, cross ilienda kugusa hapa kwenye kifua cha mlinzi.
Yeah.
Baada ya hapo, I don't know kama mpira ulikwenda kugusa kwenye mkono au vipi, lakini mpira contact ya kwanza ilikuwa ni kifuani.
Yeah.
Sheria zinazungumza vipi? Mpira ukigusa kwenye kiungo tofauti na mkono and then ukaenda kwenye mkono, sio foul. Haikutakiwa kuwa penalty kwa namna yoyote ile. Ule ni wizi wa wazi wazi. Na ukitazama game, Mashujaa walikuwa wako mbele goli moja, tunazungumza sio dakika 66.
Yeah.
Penalty imetoka. Binafsi penalty ya pili nimetafuta, sioni nyuma wala mbele ile penalty ya pili. Sitaki kuzungumzia zaidi masuala ya dakika kwa sababu mimi sikujua ni muda gani ambao ulikuwa wasted. Hiyo siwezi kuizungumzia kwa sababu mwamuzi wa mezani alikuwepo, alikuwa anahesabu dakika ambazo wasted. Tuliona kipindi cha kwanza zimeongezwa 6 zimekwenda mpaka 9, kipindi cha pili zimeongezwa 15 zimekwenda mpaka 19. Sijui watanisaidia ambao walikuwa na calculate muda ambao uliharibika.
Yeah.
Lakini kuna matukio mawili ambayo kwangu mimi yalikwenda kuharibu ile game.
Na hii inaonyesha ishara tosha kabisa mechi ya juzi Simba amebebwa.
Binafsi Kefa Kayombo amewabeba Simba. Hiyo ndo definition. Of course lazima tuzungumze kusaidia mpira wetu.
Yeah.
Na nimezungumza Kefa Kayombo ndo mwamuzi mbovu kwa upande wangu mimi.
Yeah.
Kefa Kayombo ndo alichezesha mechi ya Simba na JKT.
Yeah.
Ndo alitoa penalty. To me ni penalty sahihi, ingawa ilikuwa na mambo mengi. Kwangu mimi ilikuwa ni penalty sahihi ya JKT, ile mechi na JKT.
Yapi hayo? Yapi? Mambo mengi yapi?
Maneno yalikuwa ni mengi, yani ilikuwa ni controversial ile penalty.
Lakini ilikuwa sahihi.
Lakini kwangu mimi nilikiri kwamba ile ilikuwa ni penalty dhidi ya JKT ya Kapombe.
No. Yeah.
Kefa ndo alichezesha mechi ya Simba na Tabora.
Akatoa penalty ya Elie Mpanzu ambayo ilienda kuimpact mchezo. Haija miaka 1000 ile sio penalty. Kefa Kayombo mechi ya Simba na Coastal Union ya kwanza 2-2.
Yeah.
Coast wanaenda kushambulia shambulizi hatari la kufunga goli. Kefa Kayombo anapuliza kipenga, anamaliza game.
Sasa mwingine atakwambia kwamba muda ulikuwa ushafika wa kumaliza mechi.
Tunatakiwa apulize hapo filimbi, unatakiwa apulizie wapi?
How? Ile shambulizi watu ilikuwa shambulizi hatari.
Mpira unamalizika wakati wowote isipokuwa kwenye penalty tu.
So to me
Kama kuna penalty inapigwa, mpira huwezi kumalizika, lakini jambo jingine lolote mpira unamalizika.
Yeah. No.
huyu ndo mwamuzi ambaye amekuwa na matukio mengi ya ajabu.
Kwenye hilo nakubaliana na wewe.
Amekuwa na matukio ambayo yanauchafua mpira wetu.
Ameimbwa sana katika vitu negative.
Ameimbwa sana. So hivi vitu ukizungumza hivi, kwa sababu mashabiki wa Simba lilikuwa upande wao, watamtetea, watakuja kukushambulia wewe unayezungumza.
Yeah.
Lakini next time likitokea linawaumiza wao, ndo atakuja kuona hichi ambacho nakizungumza.
Na mkali wakati nani, naomba kuna swali ambalo tulimuuliza mzee wetu hapa, of course amelijibu lakini bado tuna maswali mengi ambayo hata sisi tunaweza tukajiuliza hapa na wanamichezo.
Yes. Nasra Hamdun. Okay.
Ngoja natafuta wale ambao wamekuwa wakijirudia kuchezesha mechi za Simba. Nimeshapata za wanao officiate zaidi mechi za Yanga. Arajiga amechezesha mechi 6 za Yanga. Nasor Mwinchui amechezesha mechi 5 za Yanga. Abdalla Mwenye Mkuu mechi 4 za Yanga. Sad Mrope mechi 4 za Yanga. Unaelewa eh?
Hao ni marefa wanne wamechezesha jumla ya mechi karibu 20.
Karibu 20.
Hii ni mpya. Hii ni mpya ile ya
Hebu
Hii mpya mzee.
anza upya.
hii ni mpya.
Anza upya. Arajiga 6,
Nasoro Mwinchui 5, Mwenye Mkuu 4, Sad Mrope 4.
11 hizo, 15, 19, mechi 19 waamuzi wanne.
Mechi 19 waamuzi wa 4. Sasa unajua tupeleke hili kwa wachambuzi na wakati natafuta hao ambao walichezesha mechi za Simba, kwa sababu hapa kuna waamuzi ambao
Yeah.
Wasimba nikupe.
wataji kama unao hapo, na hata hao ambao tumewataja kwenye mechi zingine zinazokuja mbele wamo kwenye orodha ya kuchezesha mechi za Yanga na za Simba baada ya mechi ya JKT na mechi zinazofuata.
Wasimba
Ndio doubt ya watu kwamba mwenyekiti amesema inawezekana wanafuata vizuri sheria, lakini wanapokuwa wanajirudia
Yeah.
ya
ukifanya hata kosa ambalo linaweza likawa ni kosa la kimichezo, watu wakakutengenezea mazingira.
So swali lako la msingi Juma ni lipi?
Mfano kama swali langu la msingi hapa, tuna waamuzi wangapi kwenye ligi yetu?
Wasimba nikutajie ambao wamechezesha mechi ya Simba kuna Shomari Lawi
Wataji.
Ngapi kachezesha?
hapa naziona 3, Kefa Kayombo mechi 4, Omari Mdoe naona mechi 2,
3, 7, 9.
kuna Manchui na Soro Manchui chezesha mechi Munchui chezesha mechi ya Simba na Tabora.
Sio Mwinchui.
Moja yani.
Alafu Amina Kyando naona mechi 1, Tatu Malogo mechi 1, Katanga Hussein chezesha mechi ya Pamba na Simba.
Moja. Moja.
Moja.
Esther Dalabeti naona mechi 1, Elisasi naona
Moja.
Sio nadhani hapo.
mechi 1.
Sasa hao unaotaja ni moja.
Sasa mechi moja nafikiri hawana mkesi.
Hapa Simba wanao
Manake hapo Juma amehesabu waamuzi wanne ambao wamechezesha mechi 19.
Mechi 19.
Ligi na mechi 30. You have 19 matches officiated na wacheza na marefa wanne.
11 zimebaki.
Kwa hiyo kwa hesabu kama hizo inawezekana hizo 11 nazo, kwa sababu si umeona Arajiga 6 na huyo uliyemtaja aliyefuatia 5.
Mchui 5.
Kwa hiyo hizo 11 zingine zinaweza kupigwa watu wawili
Na wengine wawili 4 4. Maana yake ni kwamba waamuzi wengi wanajirudia kwenye mechi za Yanga kuliko za Simba.
Sure.
Na moja kati ya waamuzi na hili
Si kwa sababu kuna mtu ana 6, mwingine ana 5, mwingine
Ana 5.
na wawili wana
Na huyu
ana 4,
4.
mwenye 5
ana 4. Na huko kwa Simba mtu mwenye nyingi kwa mujibu wa
3.
Ni 4, ni 3.
ana 3. Ana 3.
Na huku kwenye
Waliofuata ni 2, 1, 8.
Ni 4.
Kayombo
Kefa Kayombo ana mechi 4.
Ana mechi 4.
ana mechi
Sasa kama kuna watu wana mechi 6, 5, na nikwambie yule mwenye mechi 6, mechi 2 zote za JKT. Zote mbili nyumbani na ugenini kachezesha yeye. Arajiga tumekutana naye kule wakati tunapigwa goli 2. Tukaja naye nyumbani tukakutana naye yeye tumewekewa tena. Tukachukua pacha.
Sasa kuna huyu Mwinchui.
Sasa ndio maana swali langu lilikuwa linakuja hapo hapo. Japokuwa swali lako la msingi limalize, alafu mimi nitakuja kuongezea.
Ndio.
Juma, swali lako wewe umeuliza kwa tuna waamuzi wangapi?
Unajua
Tuna waamuzi wangapi na kwa hawa wengi?
Of course waamuzi ni wengi. Idadi hapa hatuwezi kusema ni wangapi exactly, ni waamuzi ambao Wale wote wanaoitwa
Wanafika 30.
wanafika mtoto wanafika. Na unajua hapo tunawaangalia sisi, tunaangalia zaidi wale wanaofanya maamuzi ya moja kwa moja ya katikati ya kiwanja.
Yeah.
Lakini ukienda kwenye wale ambao washika bendera utakuta pia wanajirudia.
Kweli, yeah.
Wanajirudia sana tena.
Kama huyu nani amemtaja kuna wa kike huyu anaitwa nani?
Kuliko
Amina Kyando.
Adalbert
Adina Kyando sio mwamuzi wa pembeni, ni mwamuzi wa kati.
Amina. Kio ni wakati eh?
Kyando ni mwamuzi wa kati. Central referee. Au wanaotajwa wote central referees.
Kuna wa pembeni hapa nadhani nasema kuna mwamuzi mmoja wa pembeni, jina ni wa kike.
Hakuna wa pembeni. Aha.
Jina limenitoka kidogo.
Au ni Neema. Na
Anajirudia sana na yeye.
Neema Mwambashi.
kama Jafet Smart kama atachezesha mechi ya leo ya Simba, naye atakuwa anakamilisha tatu kwa hii list ambayo nimetumiwa sasa hivi. Ashachezesha mechi mbili za Simba.
Okay. Mwinchui naye bana mechi za anawabeba Yanga Mwinchui.
Yaani the issue ni nini? Yaani the issue ni nini?
Mwinchui.
Unasikia hapo Mkai? Unasikia hapo?
Yaani huyu Kefa Kayombo akichezesha mechi za Simba lazima utasikia zungu.
Na Omari Mdoe.
Mwinchui akichezesha mechi za Yanga.
The issue ni nini? Unasikia hapo? Unasikia hapo Mkai? Yaani issue ni kwa nini Simba wana waamuzi wao na Yanga wana waamuzi wao.
Si ndio wakubwa?
Yaani hapo kuna nini yani?
Ndio wakubwa.
Kwa nini waamuzi wa Simba na Yanga yani wamejitenga?
Kitu kimoja hapo, kama tunaamini Nasoro, tunaamini Ahmed Arajiga ndio mwamuzi bora kwenye nchi.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Mbona hatujamuona kwenye mechi ya Simba?
Ndio.
Tunamuona kwenye mechi za Yanga peke yake. Kwa nini uko kwenye kujirudia? Ni mechi moja nafikiri ya ligi.
Alikuwa anapangwa dabi.